Yo, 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 mambo vipi mwana Given Happy, bila shaka mnaendelea vizuri. Tunarudi kuwapea taarifa zinazohusiana tena na Manchester United, kuhusiana na wachezaji ambao wameachana na Manchester United, Victor Lindelöf na Christian Eriksen. Hao ndio wachezaji ambao wameweza kuiaga Manchester United na wameweza kuaga mashabiki wa Manchester United, au sio bana? So Manchester United ni timu ambayo imeachana wachezaji hao, lakini ikumbukwe pia Victor Lindelöf ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri na wakawa na historia nzuri katika uwanja wa Manchester United. Alikuwa ni defender, tunakumbuka pia alikuwa anavaa jezi namba 2. Alikuwa anavaa jezi namba 2, alikuwa ni mchezaji ambao he's a very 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 defender. Ni mchezaji ambaye anatoka Swedish, ni Swedish man. Mchezaji ambayo tutamkumbuka kwa mengi. Na Victor Lindelöf amecheza takribani wakati wa Erik ten Hag, alicheza wakati wa Victor Lindelöf alicheza wakati wa nani? Alicheza wakati wa Ole Gunnar Solskjaer, kwa Erik ten Hag, Ralf Rangnick, na amekuja tena kucheza kwa wakati wa Ruben Amorim. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye alikuwa na heshima kwa timu, kwa wachezaji, hata kwa jamii. Hatukuwahi kusikia zile skendo ambazo zinamhusisha mambo na vitu mbaya zile. Yani unajua ukishakuwa star alafu unajulikana duniani mzima, huwa watu wengi huwa wanakutazamia, wanajua hali ya maisha yako nje na ndani, au sio bana? So huwezi kujificha wakati huo umeshakuwa famous duniani, watu wanakufahamu, au sio bana? So Victor Lindelöf ni mchezaji ambaye tutamkumbuka kwa mengi, na I wish all the best Victor Lindelöf, na bado wewe ni kijana mkakamavu na atapata, na tunajua bado, unajua career yake bado haijaishia, na hata ukiangalia miaka yake bado ako very strong. Ni vile tu Manchester United wameweza kuchuja wale wachezaji ambao hawahitaji kwa sasa, ili waweze kuimprove timu, waweze kuona kama inaweza fika kiwango fulani. So Victor Lindelöf kuna baadhi ya timu zitamchukua, haswa tuseme huko Sweden kuna vilabu bado zinamhitaji, huko Spain kuna vilabu zinamhitaji, huko za Scotland, hata huko Uarabuni za Saudi Arabia, huko Al Hilal, Al Nassr, you know, so kuna vilabu mingi zitakuwa zinamhitaji. Ndio maana unaona wachezaji wengi for now ama vilabu vingi zinangojea kwanza pre-season waangalie wachezaji wako independent, wachezaji wako agents, ndio waweze kuchukuliwa kama ma agents, waweze kusajiliwa na vilabu zingine. Tukimzungumzia Lindelöf, ni mchezaji ambaye alikuwa mchezaji mahiri. Alikuwa anasaidiana hapo, anasaidiana kina Martinez, anasaidiana kina Luke Shaw, anasaidiana kina Dalot. Kwa hivyo tutamkumbuka. Mimi yani katika wachezaji madefender wa Manchester United, Victor Lindelöf atakuwa ni kumbukumbu langu kwa maisha yangu, kwa sababu alichokuwa akifanya Manchester United kilikuwa sio jambo ndogo. Kilikuwa sio jambo ndogo. So Victor Lindelöf tutamkumbuka haswa kwa wale mashabiki wa Manchester United wanamjua, tunamjua Victor Lindelöf, tunamjua ni mchezaji ambaye amefanya makubwa, amefanya mengi, amefanya vitu ambavyo kwanza ukiangalia kwanza wakati wa Erik ten Hag, Lindelöf alikuwa anachezeshwa sana, alikuwa anachezeshwa sana, yani kila mechi Lindelöf alikuwa kwa squad. Kwanza hakuwa anakuja kwa hesabu, mara mingi alikuwa anakuja kama first 11. Alikuwa ni mchezaji bora wakati wa Erik ten Hag. Lakini unajua kila msimu una mabadiliko yake, kila msimu una changamoto zake. So wakati Ruben Amorim anaingia, ni kama alikuja na system yake. So katika ile system yake Lindelöf ni kama hakuweza kufiti kwa system ya Ruben Amorim. Na ndio maana Ruben Amorim anasisitiza ni wachezaji gani ambayo wanaweza ingiana na system yake, na alichotuahidia lazima kitatimia. Kwa hivyo kila mtu anangojea ushahidi. Lazima Ruben Amorim atupatie ushahidi alichotuahidia kama kweli ni kweli ama alikuwa anatudanganya, au sio bana? So Lindelöf yuko vizuri, au sio bana? So ndio hiyo, tutamkumbuka kwa mengi, sitazungumzia sana, lakini nitakuwekea video hapo, ndio ile amekuwa amewaaga wachezaji, amewaaga timu ya Manchester United, amewaaga mashabiki kwa ujumla, ameaga jina la Manchester United. So tutamkumbuka hizo za birthday, hizo za vitu vingi, kwa sababu hata Rafael Varane sasa hivi for now wanamkumbukanga kina Cristiano Ronaldo. So ndio hiyo, atakuwa ni mchezaji ambaye atakuwa na kumbukumbu katika historia ya Manchester United, au sio bana? So tutarudi tena kuwapatia taarifa nyingine, lakini kwa wakumbusha musubscribe, mtoe maoni yako yanayohusiana na zile story mbalimbali ambazo tunawapatia kuhusiana na uongozi wa Manchester United, au sio bana?